Ni katika mkahawa mmoja hapa jijini Nairobi ambapo wanawake 1500 wenye nywele za kiasili walikongamana. Kiini cha hafla hii ikiwa ni kwa wanawake walio na nywele za kiasili kujadiliana na kushauriana kuhusu kutunza nywele zao za kuzaliwa. Kwa mtazamo utaona nywele za kiasili zenye aina tofauti. Kuna wale waliokuwa na nywele fupi na ambazo zinawafaa na kuwarembesha, wengine wakichana na kufanya kuwa ndefu na wengine wakiamua kusuka. Yote haya kwa madhumuni ya kusalia mrembo na kutunza nywele za kiasili.
Willing donor, or maybe, you know, the one
Lakini je, umuhimu wa nywele za kuzaliwa kando na nywele zingine zinazonunuliwa au zinazopakwa kemikali ni nini?
You're born with your hair natural, and it's just a choice, a lifestyle choice about being healthier.
Washu Wanjera ambaye ni mmoja wa waanzilishi wa kundi hili almaarufu Curly Diaries ananieleza kuwa nywele za kiasili zina faida yake.
When you use chemicals on your hair, it affects your health, it affects your outlook towards life because you're not being your true self. So why are we concerned? It's because about loving yourself the way you were created.
Na sio wote tu walifika hapa kupata mawaidha. Kuna wale waliofika hapa kununua baadhi ya mafuta au zile bidhaa wanazoweza kutumia ili kutunza nywele zao za kiasili.
Okay, natural hair, I always say, has a life of its own. It is a journey of discovering what your hair likes, what it doesn't like.
What we have today is showcasing both our healthy food offering, but also our natural hair products for people who want to live a fully, for lack of a better word, let me say, less artificial lifestyle.
Tulitaka kujua maoni ya wanaume kuhusiana na swala hili.
Hivi viko sawa, inafanyanga madem pia wanatoka visupa juu kweli wakinyolewa wataka kama sisi.
Mimi napenda mdem ako na nywele natural, nywele yake, nywele real. Mambo ya wig waachane nazo. Juu hata kikupikia saa zote ni kutoa tu piece kwa mdomo. Mzee, alafu hizo mambo za every weekend ati saloon saloon, nywele natural.
Lakini kama walivyosema wahenga, akili ni kama nywele na kila mtu ana zake, na chaguo ni lako kubakia na nywele zako za kuzaliwa au kutumia zile za bandia. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.